Mahakama ya Leba imeamuru marubani wa shirika la ndege la KQ kurudi kazini kesho saa 12 bila kukoma. Hii ni siku ya nne tangu marubani hao kugoma na kutatiza usafiri. Tupate taarifa hiyo.
Now time has changed. We want them first to go back to work with immediate effect.
Baada ya vuta ni kuvute baina ya shirika la KQ na marubani, hatimaye kuna matumaini ya maelfu ya abiria waliokwama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA. Hii ni baada ya serikali kuwaamuru marubani hao kukatiza mgomo wao.
From the parties.
Mahakama ya Leba iliwahimiza marubani hao kurejea kazini, huku ikiwataka kufanya mazungumzo na kampuni hiyo ya KQ ili kusuluhisha matatizo yao.
The respondent members, and especially the Kenya Airways pilots, to resume their duties as pilots by 6 a.m. on 9th November 2022 unconditional.
Hata hivyo, serikali imelionya shirika la KQ dhidi ya kuadhibu marubani waliogoma.
The applicants KQ to allow the pilots to perform their duties without harassing them or intimidating them, and especially by not taking any disciplinary action against any of them pending the hearing and determination of this suit.
Marubani hao walifika mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya ukiukaji wa amri za mahakama zilizowasilishwa na kampuni ya KQ dhidi yao. Marubani hao kupitia muungano wao wa Kalpa waliomba mahakama kuwapa siku 7 ili wajitayarishe kujibu mashtaka yao, ombi ambalo lilipingwa vikali na jaji wa mahakama ya Leba Anne Mwaure, ambaye alisema kuwa kampuni ya KQ itaathirika pakubwa iwapo marubani hao wataendelea kugoma kwa siku zingine 7. Kusitishwa kwa mgomo huo ni afueni kubwa kwa maelfu ya wasafiri waliobaki wamekwama katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa JKIA wasijue la kufanya.
So my father and I, my father is an 80-year-old gentleman. We were meant to fly to London today. We've been trying to get updates the last couple of days, and unfortunately, I think the staff have been overwhelmed. There was a lack of clarity and any details. So we arrived for our flight today, which we were told was cancelled. And we're waiting to see the way forward if we can have another flight take us to London.
Ni siku ya nne sasa, wasafiri bado wangali katika uwanja huu wasijue la kufanya, sasa wakiitaka KQ pamoja na marubani kuja pamoja ili kukubaliana ili kusuluhisha matatizo haya yanayosababisha mgomo. Nikiripotia runinga ya LookUP TV kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, naitwa Shadrack Kareria.